Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Mwijaku disease
Ameweza bwana kumvaa Baba Levo na kumtusi kuhusiana na boxer aliyoivaa
siku ya jana
siku ya jana pale kwenye ya.
kwenye mayachi wanaenjoy maisha, kumbe sasa ya nini kufuatilia mpaka nguo za ndani jamani? Alafu sio Mwijaku tu, nimeona pia Juma Lokole, nimeona kwenye page tofauti tofauti wameweza kumposti, wanamkosoa, wanamwambia hii box ya Baba Levo hapana, ni uongo.
Sasa boxer Baba Levo hii bwana, wanadai hizi boxer za aina hii ya Calvin
Okay.
ziko, yani ndo hizi nyeusi, lakini hii aliyoivaa Baba Levo manake inavyoonekana ni ya mtumba, yani sio sawa na zile ambazo ni OG zenyewe.
Sio OG. Ni OG zenyewe. Okay.
Sasa Mwijaku akaja akasemaje, second hand mtakuja kuoza makalio kwa kuvaa mitumba, njaa mbaya. Anasema Calvin ye, kuna haramia wenu huku, John umkamate.
Kavaa kitu fake. Eti mnakuja kuuza makalio kuvaa vitu fake. Kwa hiyo Mwijaku anataka kutuaminisha anavaa vitu OG.
Yani iko hivi, unaona hiyo kampuni hainaga boxer za aina hiyo,
Ya nimeshapata za aina hiyo. Kwa maana yake yani yeye maana yake amechukua yale, kwa mfano labda unakuta Gucci ambayo sio Gucci OG, yani sio ila tu mtu ameamua kuandika tu Gucci, Gucci, unaona kabisa Gucci lakini sio Gucci.
yale ya mitumba.
Okay, kwa viwanda vile vya kibongo bongo nini fresh vimetengeneza. Kwa hiyo kwanza hizo liko wapi? Si kubwa sikavaa. Mbona Watanzania wanapenda sana kuna nini? Au hata kama ikachukua shilingi 5,000, hata kama shilingi 10,000, 7,000, sikavaa. Teza Watanzania wanapenda sana chokochoko. Wanapenda sana maneno.
Sasa umewatagi hapa wenye bidhaa wahusika, sasa njoni huku.
Wahusika. Kuna haramia huku. Mwijaku ana mambo.
Sasa kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba manake kwanza hapo ncheke kwa sababu kwamba hizo wanatengeneza Kigoma.
Za Baba Levo.
Hiyo Baba Levo.
B level bar. Hapo mnamdhalilisha mpaka mke wake, maskini wa Mungu.
Yeah, of course.
Anapaka mke wake, anasema mume wako yani una wewe manguo sasa hapo. Issue ndogo sana hiyo. Sisi wanaume kwanza. Unajua mwanaume kwanza kumuongelea mwanaume mwenzako, watu wanaanza kuwa na wasiwasi na wewe. Kuna tatizo, kuna simu, kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo bana, natakiwa waache ya mambo hizo.
Mwingine sasa kwamba nimecheka. Mwingine sasa kwamba mwenyewe umeelewa, mwenyewe umelelewa na mitumba, leo hii unakuja kulopoka ovyo.
Kujifanya mwamba, mwamba imara.
Mwingine sasa kwamba kitambi kama mimba miezi mitatu.
Vile wanakwambia kimwashi hawezi hata akakitoa.
Mwingine sasa kwamba nyie wote si sawa, kwamba nyie wote si sawa tu, hakuna mshindi hapo. Mwingine akaja akasema kwamba kaka, ikubali hii dharau, sitakuwa shabiki. Kaka, ikubali hii dharau, sitakuwa shabiki yako tena, hebu mjibu huyu mtu Baba Levo.
Kwa Baba Levo asikubali hii dharau, kudharauliwa na nani.
Ndo alikuwa maisha hivyo eti.
Lakini yeye Baba Levo yeye ndo alianza kumuongea kwamba sasa huyo ana madhara gani? Mwijaku ana madhara gani na huyo? Si umeona show yake ile ambayo alikuwa ile video yake ilivuja ile, hana madhara yoyote. Kwa hiyo yeye ndo alianza kumuongea wewe na yeye pia wanajua na watu wa Kigoma wana baba moja mama moja. Wanatokea sehemu moja, wanafahamiana.
Baba Levo bwana alipopataga ubalozi wa kampuni ya rangi, akawaomba pale pale wale watu wa rangi wakampakie Mwijaku nyumba bure.
Okay. Nendeni kwenye nyumba yake. Sasa kuta nyumba za kupanga, utapakaje nyumba sasa za watu? Kama ni ya kwake fresh hapo. Utaenda umepanga nyumba alafu anza kukuta unapaka paka marangi, mimi nilipaka rangi yangu, unajua mimi nichanganya nini? Unajua dawa niweka kwenye hiyo nyumba. Alafu unaanza kunipakia marangi tena mengine, weka ndani wewe. Hatari.
Mwingine sasa kwamba aibu hii jamani, wi tango linakuwa na fangasi. Ndo maana anaropoka ropoka ovyo ovyo, kumbe wanawashwa mpaka anampa hasira
Kwamba uo linakuwa na fungus.
tango.
Okay.
Ndio maana hata anawashwa mpaka anapata hasira.
Jamani.
Haiwezekani. Kumbe anawashwa.
Hatari sana.
Mwijaku ni mjinga bana.
Na akili. Kumbe ana matatizo yake, ana matatizo yake binafsi yanamsumbua.
Kumbe unawashwa. Hatari sana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba shilingi kwani zinafanana? Zote zinaitwa shilingi lakini hazifanani. Hii kampuni nahisi itakuwa ya dash. Akasema sisemi.
Itakuwa ya nani? Ya Mondi. Itakuwa ni ya nani sasa? Kwa hiyo Mwijaku yeye inaonekana yeye hata kama akienda kuchukua anachukua OG. Lakini kuna African Boy, lakini zipo za mshikaji 25,000. Maisha yanaenda kama kawaida, ndio tunatumiaga sisi wachache tu duniani.
Na support vya nyumbani.
Vya nyumbani kwanza ya. Tunavaa vya nyumbani.
Yaba mwingine akaja akasema jamaa lazima ana muhaho wa kwenye tango. Hii mitumba ya Buza si mizuri kabisa.
Dire baba.
Sema hapo nini? Watu walijua hiyo mitumba.
Sasa zipo. Zipo tu mbona ukienda kule ukuta zimemwagwa nini, mbona zipo tu nini? Unasaula nini unachukua manguo?
Hapo hata agi na fungus sasa.
Hamna. Boss, mimi naishi na mitumba mwanzo mwisho, sijawahi kupata fungus nini. Anavaa kuanzia mwanzo kichwani mpaka mguuni, yani niko full mitumba toka nikiwa darasa la yani toka nimezaliwa mpaka leo hii. Na huwa ni bahati. Lakini unashauriwa unapochukua mtumba usiuvae kabla hujaufua.
Fua.
Hivyo yani kuweza kuepusha unaweza kupata maradhi ya ngozi vitu kama vile nini nini, si wanashauri hivyo wataalamu wa afya. And of course sometimes unakuta unachukua mtumba unanuka mpaka jasho. Unajiuliza umetoka wapi huyo sasa?
Ah?
Mbona kama vile nini? Alafu ukiangalia kwenye kwapa pamechafuka. Kuna mzungu mmoja kwa afui anavaa tu yani hivyo kishikaji. Kwa hiyo lazima kidogo muwe makini kujali afya zenu kwanza. Sio mbaya kwa sababu ni ndo level za watu ambao wa chini. Huwezi kulazimisha na mimi nivae nguo ambazo zina gharama wakati maisha yako bado.
Kweli. Kwa maana yake unatakiwa uendane na wewe jinsi ulivyo eti.
Yep.
Yaba mwingine akaja akasema kwani wewe Baba Levo nani ana, kwani wewe na Baba Levo nani ana njaa? Tuanzie hapo kwanza kilandage. Yaba mwingine akaja akasema Mwijaku ukifa upewe majina ya watenda dhambi wenzako. Ngasa kwamba bora yeye mauowowo, bora yeye mauowowo kwa kuvaa mitumba kuliko wewe kuoza wowowo. Mwingine akasema kwamba sio second hand hiyo. Hiyo ni mpya ya kiwanda cha Mbagala. Kwa sababu kwamba da Mwijaku tuache, tuko busy na foa. Nacheka kama mazuri.
Okay.
Haya bwana.